فهما. رب زدني منك علما وأنلني منك فهما. قم إلى العلم هلما، وابتغ المجد مهما، وابتغ المجد مهما.
Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'du. Insha Allah tutaendelea na darsa ya Safina na Taalimu almutaallim kama ada, darasa yetu ya alfajiri, na Mwenyezi Mungu insha Allah atupe tawfiki katika haya tunayoyafanya. Bismillah, someni. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Faslun, hiki ni kigawanyo. Alamatul bulughi, alama za kubalighi, thalathun, ni tatu. Tamamu 15 sanatan, ni kutimia miaka 15. Fi dhakari, katika mwanamume, wal untha, na mwanamke. Wal ihtilamu, na kuota, fi dhakari, katika mwanamume, wal untha, na mwanamke, litisi sinina, kwa miaka 9. Wal haidhu, na hedhi, fil untha, katika mwanamke, litisi sinina, kwa miaka 9. Bismillahir Rahmanir Rahim. Faslun, hiki ni kigawanyo. Alamatul bulughi, alama za kubalighi, thalathun, ni tatu. Tamamu 15 sanatan, ni kutimia miaka 15. Fi dhakari, katika mwanamume, wal untha, na mwanamke. Wal ihtilamu, na kuota, fi dhakari, katika mwanamume, wal untha, na mwanamke, litisi sinina, kwa miaka 9. Wal haidhu, na hedhi, fil untha, katika mwanamke, litisi sinina, kwa miaka 9. Someni hizo.
Bismillahi rahmani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Faslun, hiki ni kigawanyo. Alfaslu katika lugha ya Kiarabu ni alhajizu baina shay'aini. Alfaslu ni kitu ambacho kwamba kimekingawiza kati ya vitu viwili, hichi kiko kando na hichi kiko kando. Kile kilichoko katikati ambacho kimegawanya hichi na hichi ndicho ambacho huitwa nini katika lugha ya Kiarabu? Huitwa faslun. Na ndio hivi vilasi vyetu hivi ambavyo tutasoma vimeitwa faslun kwa sababu haja za baina hadha wa hadha. Ukisema mimi ni kwa alfaslu thani, maana yake alfaslu thani hajaza baina alfasli alawali wa thalithi, imeingilia katikati ya awal na thalith. Ukisema mimi ni kwa alfaslu sadis, maana yake alfaslu sadis hajaza baina alfasli alkhamisi wasabi'i. Tumefahamiana? Kwa hivyo alfaslu ni alhajizu baina shay'ain, ni kitu ambacho kimeingilia katikati ya vitu vingapi? Viwili. Na kila tukisoma katika Safina tutaona faslun, tutaona faslun. Maana ya kuambiwa ni faslun ni kuwa masala haya ni haja za baina hadha wa hadha. Kwa mfano jana tuliposoma tulisoma masala ya aqida. Jana tulisoma masala ya aqida, arkanul islami, arkanul imani, maana la ilaha illa Allah. Kisha tukaambiwa faslun. Hii faslun ni kuwa haja za baina yale masala ya jana ambao ni masalatul aqida, na kesho inshallah tutakuwa tuna masala ya al-istinja. Kwa hivyo faslu hii imekingawiza kati ya kule na huku, na kila tukisoma tutaona faslun faslun, na kila tukiona faslun tujue kwa lugha ya Kiarabu alfaslu huwa alhajizu baina ash-shay'aini. Alamatul bulughi thalathun, alama za kubaleghe ni tatu. Alamatul bulughi, alama za kubalighi, thalathun ni tatu. Alama ambazo tukimuona nazo mtu anazo tutajua kuwa huyu ashabalighi. Ni nini maana ya kubalighi? Maana ya kubalighi ni mtu afike katika ile inayoitwa haddu at-taklif. Haddu at-taklifi ni ipi? Ni ile ambayo mtu huandikiwa madhambi na huandikiwa thawabu. Wanasema wenyewe wanazuoni kalamu ni tatu. Wanasema kalamu ni ngapi? Ni tatu. Kalamu ya kwanza ni kalamu ya thawabu, mtu huandikiwa. Kalamu ya madhambi mtu haandikiwi. Kisha kuna ile kalamu ya zile almutlafat, ikiwa mtu ameharibu kitu cha mtu. Kwa hivyo mwanadamu ili aandikiwe madhambi, akifanya madhambi ni mpaka adhihirikiwe na moja kati ya hizi alama ngapi? Tatu. Kwa sababu akifika katika moja hizi alama tatu atakuwa amefika katika ile inayoitwa ni haddu at-taklif, ni mtu ambaye amekalifishwa na sharia. Faslun, hiki ni kigawanyo. Alamatul bulughi, alama za kubalighi, thalathun ni tatu. Nini maana ya alama? Alama ni ile ambayo kwamba wanasema ni ile ambayo yalzamu min wujudihi alwujudu wala yalzamu min adamihi aladam. Alama, ukiambiwa kitu fulani, alama ya kitu fulani ni kitu fulani, alama maana yake ni ile ambayo yalzamu min wujudihi alwujudu. Alama ni ile ambayo ikipatikaniwa kitu huwa nacho kimepatikaniwa. Wala yalzamu min adamihi aladam, lakini si lazima ikikosekana kile kitu pia kikosekane. Maana ya alama ni ile ambayo yalzamu min wujudihi alwujudu wala yalzamu min adamihi aladam. Tupige mfano. Alama za mtu kubalighi tumesema ni ngapi? Ni tatu. Moja ya alama za kubalighi ni ihtilam, ni mtu kuota. Kwa hivyo kuota Mtu akilala akiota, kama tutakavyokuja kueleza ni kuota sampuli gani, hiyo ni alama ya kwamba amebalighi. Umeiona? Yalzamu min wujudihi alwujudu. Ilipopatikaniwa ihtilam, imepatikaniwa nini? Kubalighi. Wala yalzamu min adamihi aladam, lakini si lazima ikikosekaniwa iwe kubalighi pia kumekosekana, kwa sababu kubalighi alama zake ni tatu. Kwa hivyo uweze ukabalighi kwa njia hii, uweze ukabalighi kwa njia hii, uweze ukabalighi kwa njia hii. Kwa hivyo ni lazima ukiota, ukifanya ihtilam uwe umebalighi, lakini si lazima usipofanya ihtilam uwe hujabalighi, kwa sababu uweze ukabalighi kwa njia nyingine. Mko hadhir mashekhe? Ma yalzamu min wujudihi alwujudu wala yalzamu min adamihi aladam. Alama ikipatikaniwa kile kitu kimepatikaniwa, lakini si lazima alama ikikosekaniwa na kile kitu nacho pia kikosekaniwe, chaweza kikapatikaniwa kwa njia nyingine. Hadhir ya shabab. Kwa hivyo alama za mtu kwamba amebalighi tumesema ni tatu. Alama hizi tatu, kuna zile ambazo kwamba twashirikiana wanaume na wanawake, twashirikiana wanaume na wanawake, na kuna zile ambazo kwamba za wahusu wanawake peke yake. Tunayoshirikiana wanaume na wanawake, asema ni tamamu 15 sanatan fi dhakari wal untha. Hii ndio alama ya kwanza, ni kutimia miaka 15 kwa mwanamume na kwa mwanamke. Mwanamume akifikisha miaka 15, mwanamke akifikisha miaka 15, awe ameota awe hajaota, ikiwa ni mwanamke awe amepata hedhi awe hajapata hedhi, nafsi ya kuingia miaka 15 tayari ahesabiwa ni mukallaf, amekalifishwa na sheria. Hadhir ya shabab. Na twazungumza mara kwa mara miaka 15. Sisi miaka yetu sampuli mbili, tuna miaka shamsia, tuna miaka kamaria. Miaka shamsia ni hii yetu Januari, Februari, March, April. Sasa tuko mwezi gani? Tuko Septemba, si ndio? Hizi ukihesabu kwa Januari, Februari, March, hii yahesabiwa ni asanatu shamsia. Asanatu shamsia yatumika, lakini tunapokuja katika masala ya ibada inayotumika ni asanatul qamaria. Asanatul qamaria ni zile Muharram, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Thani, Dhulhijja mpaka mwisho. Na sisi kwa wakati huu tuko Safar. Hadhir ya shabab. Na nimezungumza mara kwa mara kuna tofauti kati ya asanatu shamsia na asanatul qamaria. Asanatu shamsia umri wako huwa uko mbele, asanatul qamaria umri wako kidogo huwa uko nyuma kidogo, kwa sababu katika asanatu shamsia tuna miezi ambayo humalizika na 31, si ndio hivyo? Kuna miezi ambayo humalizika na 29 na 30, na kuna miezi humalizika na 29, na kuna naam, ni mwezi mmoja ambao humalizika na 29 na siku na nyingine humalizika na 28, au kuna huo mmoja uko mmoja ambao humalizika na 28. Nafikiri Februari hiyo, si ndio? Februari humalizika na 28, lakini nyingine humalizika hiyo Februari ima ni 28 au 29, lakini nyingine humalizika na 30 au 31, si ndio hivyo? Lakini katika asanatul qamaria hatuna 28, 20, hatuna 28 wala hatuna 31. Katika sanatul qamaria tuna 29 au 30. Sasa mwanadamu akihisabu miaka yake kwa asanatu shamsia hujikuta kidogo yuko mbele tofauti na asanatul qamaria. Kwa hivyo kinachozingatiwa katika alamatul bulughi ni asanatu alqamaria. Mwanisikia wasichana huko? Kinachozingatiwa ni asanatul, yani wewe kufikisha miaka 15 uhesabiwe kama umebalighi ikiwa ulizaliwa Muharram au umezaliwa Safar kama mwezi tulioko nao, basi mpaka Safar ndio umekamilisha mwezi, umekamilisha mwaka.
Mpaka Safar umekamilisha mwaka mwingine. Si kama ya kwanza tunazungumza. Kwa hivyo ya kwanza ni tamamu 15 sanatan, kutimia miaka 15, fi dhakari wal untha, katika mwanamume na mwanamke. Alama ya pili ambayo twashirikiana wanaume na wanawake, wal ihtilamu, na ihtilam. Ihtilamu, kuota. Al-ihtilam ni kilma kimechukuliwa min al-hulmi. Min al-hulmi. Hulmi ni ndoto, ni kile ambacho kwamba mtu hukiona ikiwa yuko usingizini. Lakini mara nyingi kilma cha hichi cha al-ihtilam hutumika hasa kwa mtu kuota akatokwa na manii, ndio hutumika kilima cha ihtilam. Mtu ameota tu kwamba yafukuzwa na simba nini, si aghlabia kutumika kwa nini kilima cha ihtilam, hutumika kwa vilima vingine vya mambo ya ndoto. Lakini mtu kulala akaota, kwa mfano yuwafanya tendo la ndoa na akaamka asubuhi akaona ametokwa na manii, awe ni mwanamume awe ni mwanamke, hii ni alama ya nini? Ni alama ya kubalighi. Walihtilamu, na kuota, fi dhakari wal untha, kwa mwanamume na mwanamke. Walihtilamu, na kuota, fi dhakari wal untha, kwa mwanamume na mwanamke, litisi sinina, kwa miaka 9. Mwanamume mwanamke waweza wakabalighi kwa ihtilam wanapofikia miaka 9. Miaka 9 wakati wetu aonekana ni mtoto mdogo, lakini hii ni ile athar ya vyakula ambavyo sisi twala ndio iliyofanya mtu afika miaka 9, na ukimwangalia ukamwona bado ni kitoto kidogo, hakiwezi kuwa na kufanya ihtilam. Lakini zamani vyakula vilipokuwa ni vyakula vya asili, havikutiwa madawa, mtu wa miaka 9 ukimwangalia ilikuwa ni mtu kiumri amepevu, yenu ukimwangalia mwili wake ni mwili mkubwa. Na hapa ndio twasema mara nyingi wale wanaokashifu ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimuoa Mama Aisha ana miaka 7, akamuingilia Mama Aisha na Mama Aisha ana miaka 9, kwamba Mtume alikuwa ameingilia kitoto kidogo. La, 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 si kitoto kidogo. Kwa wakati ule msichana wa miaka 9 aweza kushika nyumba. Mko hapa hadhir? Kwa wakati ule, kwa vyakula na malezi, msichana miaka 9 ni mkubwa, aweza akashika. Kwa wakati huu wetu wa leo, hata miaka 17, miaka 15, miaka 16 bado ukimwangalia utaona huyu ni ismu alladhi la yansarif. Tafahamiana vijana. Kwa hivyo mwanamume aweza akabalighi kwa miaka 9 na mwanamke, lakini kubalighi kwa miaka 9 ni kwa ihtilam. Sawa, yani mtu amelala akaota, alipoamka akajikuta ya kuwa ametokwa na mani. Kwa hivyo ala sabili almithal, mtu amefika miaka 9 hakupata ihtilam, hakuota akatokwa na mani, huyu ahesabiwa bado hajabalighi. Akifika miaka 15 hata kama hajaota yuhesabiwa amebalighi. Narejelea haya maneno vijana, mwanamume au mwanamke akifika miaka 9 hakuota, hakupata ihtilam, ahesabiwa huyu hajabalighi. Akifika miaka 15 hata kama bado hajaota kwa asanatul qamaria, yuhesabiwa ashabalighi. Msichana huyu huyu na mvulana huyu huyu wakiwa miaka 9 wakipata ihtilam huwa ashabalighi hata kama hajafika miaka mingapi? 15. Hadhir. Je, kwa miaka 8 aweza mtu kuota? Masala huangaliwa kwa ada, hayaangaliwi kwa Kwa nadra. Masala ya kifiqhi huangaliwa kwa nini? Kwa ada, na aladatu muhakkama. Haya yaliyoandikwa katika hivi vitabu vya kifiqhi huwa ni vitu ambavyo wanazuoni kina Imamu Shafi'i walivifuatilia wakavifuatilia mpaka wakaona hii ni ada. Sawa, chini ya miaka 9, miaka 8, miaka 7, hayo ni mambo ambayo huja kwa njia ya nadra. Tumeelewa hii ya pili. Ya kwanza katika alama ya kubalighi tumesema ni miaka 15 mwanamume au mwanamke, hata kama hajaota ndoto za kutokwa na manii, huyo ashabalighi. Pili tumesema mwanamume ni mwanamke, akifika miaka 9 akianza kuota na kutokwa na manii, huyu tayari ashafanya nini? Ashabalighi. Hizi alama mbili tutashirikiana wanaume na wanawake. Alama ya tatu ambayo ni ya wanawake peke yake, walhaidhu, na hedhi, fil untha, kwa mwanamke, litisi sinina, kwa miaka mingapi? Miaka 9. Mwanamke akapata hedhi kwa miaka 9, pia na yeye huwa ni alama ya kuwa amebalighi. Kwa hivyo mwanamke aweza akapata hedhi kwa miaka hiyo 9. Na ndio hapo nikazungumza kwamba kina mama Aisha na waliokuwa zama zile, mtu akizungumza yeye wazungumzia wadhi ya sasa. Wadhi ya sasa, watoto wetu wa kike wengi wao kupata hedhi ni mpaka mtu afike miaka 15, wengine miaka 14, bali hata wengine mtu atakwambia mimi nina miaka 17 bado sijapata. Sasa watu wakizungumza kwamba ni mtoto mdogo, watu wazungumzia kwa wadhi ya sasa na maumbile ya sasa yalivyo. Lakini tunapozungumzia wadhi ya zamani na maumbile ya zamani, mtu akifika miaka 9 mtoto wa kike alikuwa ana uwezekano mkubwa wa kupata hedhi na ana uwezekano mkubwa wa kuwa mke wa nyumba, na hilo limeshuhudiwa katika nini? Katika tarikhi. Hizi ndizo alama tatu za albulugh, na insha Allah tumezisoma. Mambo ya hedhi yatakuja huko mbele, kwa hivyo hatutaki tuyazungumze kwa sababu huko mbele kuna fusuli kamili za kuzungumza mambo ya hedhi, uchache wake, wingi wake, aghlabia yake, sasawa, uchache wa tahara kati ya hedhi mbili, zote atakuja biidhnihi taala na tutayazungumza kwa kile kiasi ambacho Mwenyezi Mungu atatuafikia. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam.